Pale unapolist nyumba yako kwenye platform ya Airbnb, Booking.com na kadhalika, Airbnb yenyewe au hizi platform zinakupa visibility ya kama wiki 2 mpaka 3, ambapo ina boost nyumba yako kwa sababu ni mpya, watu wengi hawakufahamu, hauna reviews bado. So wanachofanya wanakupa nafasi ya watu kukutest na kukupima kama kweli hii nyumba ni nzuri kama ilivyokuwa listed hapa. So wanachofanya ni kwamba ndani ya wiki 2 mpaka 3 wanaekaga nyumba ambazo ni mpya, na inakuwaga ina badge fulani imeandikwa pale kama kinyota kimeandikwa new. Kwa hiyo kama nyumba yako ulikaa vizuri na ukahakikisha kila kitu kimenyoka kama nilivyoongelea pale awali, inamaanisha utakapoletwa mbele ya watu wanaotamani kubook apartment kama yako, kama kila kitu kilikuwa vizuri, then possibility ya kuwa book ni kubwa sana. Hii inakusaidia wewe kuhakikisha ya kwamba every time kabla haujabonyeza ile button ya kupublish nyumba yako ionekane sasa kwenye platform ya Airbnb, lazima uhakikishe ishanyooka kwanza ndio upublish. Usije ukapublish ili utesti testi tu afu unakuta nyumba haipo tayari au nini, then ikatokea mteja amebook, anabook afu unaicancel kwa sababu haupo tayari. Cancellation kadhalika zikishatokea, Airbnb inashtukizia kwamba akaunti yako kuna kitu, kuna tatizo liko hapo. Kwa hiyo itaishia kwamba unakuwa sio listed au unakuwa husukumwi kwa spidi ile ile ambayo ulikuwa unasukumwa. Kwa hiyo take advantage ya new listing.